Sekunde, dakika, siku, miezi imekatika na hatimaye leo ni Disemba. Asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine tena. Najua bado una mission na mimi. Ikitokea nikaulizwa ni darasa gani lililowahi kuwa bora katika maisha yangu, sijui yajayo, ila kwa sasa darasa 2024 limenifundisha mengi sana. Achilia mbali disappointment, kejeli, dharau, masimango, uchungu, huzuni, simanzi, masononeko moyoni, lakini ziko pia nyakati nzuri nilizozipitia katika darasa hili. Oh, mimi naitwa Godwise. Ningejua vipi kama dunia ni mapito na anytime anaweza kusepa yeyote kwa njia yoyote kama nisingempoteza mshikaji ambaye nilidhani nipo naye sana kwenye sayari hii? Ningemwelewa vipi mtu anayetoa machozi kisa kaumizwa na mapenzi kama nisingepigwa tukio la aina hii? Kivipi ningethamini wanaonipenda kama nisingeachwa na niliodhani ya kwamba wananipenda kama nilivyowapenda? Imagine, sina tena matarajio wala siamini tena na kile kinachosemwa na walioko mbele yangu, kwa maana moyo umekwisha kuvunjwa vunjwa vipande. Ni 2024 imenifundisha nisiwe judgmental, kwa maana hata udada poa ambao tunachukulia poa, kuna familia wanalea na hakuna option nyingine ambayo wao wangeweza kuchagua. Na ni juzi tu niliona shemeji yangu kaolewa na mwana ambaye sio mwanangu, na jana tu ex kaposti picha akiwa honeymoon, na muda mchache uliopita mpenzi wangu mpya amenitext amesema haoni future kwangu, so ni mseti awe free. Ama kweli kupatwa na uchizi si kazi kudadadeki. Sasa yote haya mimi nayaendo vipi? Matatizo yana tabia ya kuitana, ndio maana ukiwa single nobody gonna want you, lakini ukiwa na mtu ndipo watu watakutaka, na ukicheza vibaya hapo ndipo lilipo anguko lako. Always I mean this year sijapiga simu kwa bi mkubwa, sababu sina chochote cha kumwambia zaidi ya shikamoo, na hata wadogo zangu nitawasaidia kitu gani zaidi ya homework za teacher wa math? Noma sana. Huu mwaka nimeona mengi kiasi cha kuelewa kwamba kazi na weledi havihusiani kwa sasa, isipokuwa kazi na connection. Maana wote waliopata kazi kabla yangu wote walikuwa wanafunzi wangu kipindi tulipokuwa chuo. Hapo ndo nakuja kugundua hakuna chochote chenye uhalisia kwenye hii dunia zaidi ya hii pumzi ya uhai tunayoitumia. Hivi unajua this year kuna vitu nimepitia kiasi cha kuhisi kama naonewa, nikakufuru kisa tu mbele sioni nuru, kumbe nilijidanganya. I say kuna watu shida wanapitia, ni vile tu hujajua. Mimi nimeachia maringo, nyodo, minato, nimeongeza heshima, shukrani, busara, kwa maana nimekuja kugundua yoyote anaweza kukufaa muda wowote na kwa njia yoyote. Sijizuii tena kulia, machozi yakija sifuti na acha yatiririke, mtanawa yakikauka. Siachi tena kutabasamu, kwa maana hapo ndipo lilipo tulizo na nafsi, lakini pia inachelewesha kuzeeka. Nimejifunza kujipenda tena, kujipenda haswa, najisamehe na mazuri najinenea, kwa maana mwisho wa siku nimekuja kugundua hii dunia si ya kwangu, ila maisha ni ya kwangu. Asante 2024. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Godwise.